Mbona unanifuatilia nyuma kila wakati? Nimeanza kukuona muda mrefu sana.
Hapana bro, mimi sikufuatilii. Anayekufuatilia wewe hapo nyuma yako.
Matutu, bado uko hai?
See you bro.
Mume wangu, mbona umeshtuka hivyo? Umeota ndoto gani?
Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota sijui nafanya kazi ya kujiuza. Alafu nilikuwa nimeoa mke mwingine tofauti na wewe. Lakini mwisho wa ndoto nimeona nimepigwa risasi ya kichwa.
Mume wangu, hizo ni changamoto tu kutokana na hali ya maisha tulionayo, na imani utakuwa sawa na haiwezi kuwa hivyo.
Ni kweli. Naomba niwahi interview ya leo. Huenda ikaleta mwanga kwenye maisha yetu.
Usijali mume wangu, niko nyuma yako nakuombea.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini siku nikirudi
Umeamkaje?
Salama, shikamoo kaka.
najikuta sina thamani.
Marahaba. Sikia, mimi natoka mara moja.
Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi.
Samahani, nakuomba mara moja.
Mama alinifundisha.
Kaka, najua unaondoka. Vipi kuhusu lile swala langu?
Umeshaanza mambo yako. Swala gani tena leo hii?
Si nilikuomba hela ya shopping, umesahau?
Nisamehe sana mdogo wangu, nilijisahau. Lakini nafikiri nikifika kazini nitakutumia, sawa? Ila mimi naomba nikushauri kitu kimoja mdogo wangu. Wewe umeshamaliza chuo. Alafu kuna ujuzi kabisa ambao uliosomea. Kwa nini usitafute kazi ufanye? Mimi nadhani ukifanya kazi, hata masuala ya kuomba pesa, masuala ya shopping, hatakusumbua na hatutosumbuana kabisa humu ndani. Tafuta kazi mdogo wangu, umeshakuwa mkubwa sasa.
Hivi kaka, kukuomba hela ya shopping tu ndo unitolee maneno yote hayo? Basi sawa, usijali, hela yako mimi sitaki tena.
Hapana mdogo wangu, nilikuwa nakutania tu. Usiwe na hasira basi. Tutazungumza kirudi jioni, sawa? Usinune basi. Usinune basi. Cheka bwana. Chuchuchu. Okay, kweli.
Eti samona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya.
Humu ndani hamsikii au? Ina maana muda wote mimi nagonga mlango ulikuwa usikii? Au dharau? Eh? Unajiona umefika eti? Cheki kanavyotia tia tia wewe huruma hapa. Haya. Huyu Benlee nimemkuta. Maana hapa nilipo nimefuata kodi yangu.
Hapana mama, mume wangu ametoka leo tangia asubuhi, lakini mume wangu anapambana sana. Tunaomba tuvumilie, wiki hii tutakupatia pesa yako.
Wiki nimeichoka, nimechoka. Ninachotaka ni kodi yangu. Haya maneno ya kila siku nimeyachoka jamani, nioneeni huruma. Jamani.
Niongee basi taratibu, majirani wanakuwa wanasikia.
Yaani hata kama majirani wote wasikie. Tena majirani wote msikie. Huyu dada anamdai kodi mwezi mzima hajanilipa. Hii nyumba hii sio ya baba yenu wala ya mama yenu wala ya ukoo wenu hapa. Ninachohitaji ni kodi yangu tu. Eh?
Yaani hapa sicheki na wote, nahitaji kodi yangu. Nesi, umenielewa? Na huyo bwanako, huyo sijui bwanako sijui mume wako, akija hapa mwambie nahitaji kodi yangu, sio mambo mengine. Usinikodolee macho hapa.
Ee Mungu wangu, mbona hali inazidi kuwa ngumu?
Wifi vipi? Mbona sura yako imekauka kama mtu aliyekosa usingizi miezi miwili?
Mchumba wako hanipendi Umaima. Kakangu ananinyanyasa sana siku hizi.
Pole, usijali. Yeye yuko wapi?
Ametoka ameelekea kazini. Shida ni hivi, nimemwomba hela ya shopping. Ameniambia mimi ni mzigo kwake. Yaani ameniambia mimi napenda raha, mimi napenda bata. Hivyo.
Usijali. Wanaume wengine maneno yao yapo kama pilipili mdomoni. Achana naye. Hiyo pesa nitakupatia mwenyewe. Usijinyongee kwa mtu anayekufariji.
Kweli wifi?
Yeah, huo ni familia. Siwezi kukuumiza. Lazima nirudishe tabasamu kwako.
Asante wifi. Nitashukuru.
Ah, karibu tena.
Karibu.
Lapel, mambo.
Poa, mzima wewe?
Lapel, nimekuja kukopa leo. Naomba unikopeshe vitu vya kula leo tu. Kesho nitakurejeshea pesa zako zote ambazo unanidai.
Juzi ulikuja ukakopa kilo 1 ya viazi na hujataka kabisa kuniletea pesa yangu hadi sasa hivi. Unanichukuliaje kwanza?
Naelewa, na ndio maana nimekuomba. Naomba uniamini, kesho mimi nitakuletea pesa zako zote ambazo unanidai.
Hiyo kesho yako kila siku imekuwa ni kama mwaka sasa. Ina maana huyo mwanaume ulionaye akuhudumii vizuri eti? Njoo kwangu mamangu nikuhudumie vizuri, upate vitu vitamu, upate vitu vizuri. Alafu hiyo sio rangi yako. Umekaa huko unateswa teswa na wanaume wa ajabu.
We kijana, sasa hivi nataka pesa yangu. Hapa si kwa kula tu afu unaniambia pesa utaniletea kesho. Toa pesa yangu.
Pesa nilikuwa nayo, nafikiri nimepoteza, sielewi kabisa yani.
Mimi sijali hilo. Nachotaka pesa yangu. Umeshamaliza chakula afu unaniambia pesa imepotea. Ipo wapi?
Basi naomba subira kidogo niitafute.
Subira gani? Nipe pesa yangu sasa hivi kabla sijakuaibisha.
Hey, hey, hey. Hamna haja ya kumzalisha kijana wa watu. Mbegea unamdai.
2500.
Utakata pesa yako, kiasi kinachobaki utampatia. Mwache kijana apumzike, haina haja ya kumdhalilisha. Usije ukampa pressure, chakula kienda kwenye mfumo wa maji.
Lapel, nakuheshimu sana na sitaji nikuvunjie heshima. Nimekuja hapa ajili ya kukopa tu, na sio uje univunjie heshima yangu. Hujui kama mimi ni mke wa mtu au hujui kama mimi nimeolewa?
Lakini nikwambie kitu kimoja, usije tena kukopa hapa ukiwa huna pesa. Hivi unadhani mimi ni shirika la msaada hapa eti? Wewe unadhani hivi vitu unavichukua bure hapa? Jielewe.
Sijapenda. Naona kama umenivunjia heshima. Hata kama mume wangu hana pesa, nimempenda hivyo hivyo.
Usije hapa boya wewe. Lakini kama ukiamua kuja kunisalimia usiku, milango iko wazi. Tunachoshwa tu na watu ambao hawana pesa hapa, unajua.
Hebu naomba uniambie sasa, inakuwaje kijana mzima kama wewe unashindwa kulipia hata bili zako mwenyewe?
Kiukweli ndugu yangu, niko na hali mbaya sana. Sina kazi, sina mtu wa kunisaidia. Kuna wakati pia hata chakula kukipata tunakipata kwa bahati.
Hiyo karatasi ina namba zangu, hakikisha unanitafuta. Naomba usipotee kama watu wengine. Mambo akikubana mimi nitakuelekeza napatikana wapi.
Asante sana kaka, sijui hata niseme nini.
Hamna haja ya kuongea. Mimi naomba utafute tu namna ya kujisaidia.
Kwenda najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine niahidi
Mke wangu, mbona uko hivyo? Shida nini?
Mume wangu alikuja leo mama mwenye nyumba, ameniambia maneno makali sana, nimejisikia vibaya. Anahitaji pesa zake.
Sawa mke wangu, usiwe hivyo, hilo nitalisolve, usijali.
Hivi Beni, kila siku utasovu, kila siku utasovu. Nimechoka ya maisha kwa kila siku mimi kuwa nazalilika. Nimechoka ya maisha kila siku mimi kuwa natukanwa. Sasa kuna maana gani mimi kuishi na mwanaume ndani? Sasa mbona ningebaki peke yangu nijue? Nipiga mimi kwa kukwambia ukweli. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naondoka na kuacha na maisha yako. Nimechoka. Hutaki kuambiwa, hutaki kushauriwa. Ni bora ubaki na maisha yako.
Eti samona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya. Ulimaliza Taurati Biblia, kwamba penzi utantunzia. Yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya abiria.
Nitafanya hivyo ambavyo umeniambia na kuahidi. Nitatafuta kazi zozote nitafanya.
Wewe umeamua kunionyeshea. Ina maana huyu ndo mwanaume nilomchagua mimi kwenye maisha yangu. Mbona hii ndio imezidi kwangu. Naona kabisa naelekea kushindwa mimi. Nashindwa.